Namusoma Ostaz Juma, namusoma. Leo nimepata habari nzuri sana ya kunifurahisha, habari ambayo inazidi kuwathibitishia Watanzania kana kwamba huko upande huo ambao wanawasema kwamba ni wanyonyaji wa wasanii, leo msanii RAYVANNY ameamua kutangaza rasmi kwamba ameondoka WCB. Lakini najiuliza swali, Tanzania na sio kwa Tanzania, Tanzania, Kenya, Uganda na wengineo, sehemu ambapo pana mafanikio, sehemu ambapo pana raha na uzuri, mtu anaweza akaondoka akapaacha hivi hivi tu, bora nikapambane kivyangu kuliko kulilia kuwa peponi lakini napata shida. RAYVANNY, leo ndio umekuwa mwanaume rasmi. Leo umekuwa mwanaume. Leo umeweza kujitegemea. Leo nakupa saluti, nakupa heshima. Nimefurahi maamuzi yako. Najua umepambana. Najua umepambana mpaka kuwa huru. Najua sana umepambana mpaka kuwa huru. Lakini ni afadhali kuwa huru. Wanasema khudhurul jinnani ma'al a'dai nirani. Ukijani wa pepo pamoja na maadui ni sawasawa na moto tu. Maana yake unaishi nyumba nzuri, nyumba ambayo ina kila kitu, nyumba ambayo ina kila kitu, lakini ndani ya nyumba ile kuna maadui. Haupati raha yoyote, hauwemi kwa amani na kwa uhuru, ni sawasawa unaishi motoni. Khudhurul jinnani ma'al a'dai nirani. RAYVANNY, nashukuru sana dogo, big up sana. Unajua lijitu likiwa lina viungo, kiungo kimoja kikikatika, ambaye ni Harmonize Tembo, alafu mguu mwingine ukakatika, chui. Sijui kuna kiumbe kitabaki kuwa ni kiumbe imara kweli? Atabaki kuwa ni mtu, mkono hakuna, mguu hakuna. Alafu tunasema bado tunazidi kung'ang'ania tu. Jiulizeni, jiulizeni sana, kwa nini Dynamo sasa hivi wanamuziki wa kiume hashughuliki nao sana na hataki kutumia pesa, na hali ya kuwa wasanii hao ambao amewasimamia amepata faida na amerudisha pesa zake na amepata faida zaidi, lakini bado utakuta analalamika kwamba wasanii hawana shukrani, unamsaidia mwisho wa siku anatoka, unataka afie hapo. Ndio maana Dynamo sasa hivi ameamua kutumia zunduna. Tena hatumii pesa, anatumia tension, amshikeshike akicheza naye, akikatika naye, mara amshike kiuno, mara amshike magoti, ili kusudi iwe ni kiki ya kumweka msanii wake juu, ya kuendelea kujiweka juu. Hataki kutumia pesa, maana anajua hawa ndatumia pesa mwisho wa siku wataondoka, lakini bado faida ya matako. Wasema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, asiyeshukuru watu hata Mungu hatomshukuru. Leo ukimsema RAYVANNY vibaya kwa sababu ameondoka, ukimsema Harmonize vibaya kwa sababu aliondoka, lakini hao ndio walisababisha zaidi ukazidi kujulikana pia, na hao pia walikuingizia kipato pia, wafaa wewe uwashukuru pia hao, sio wewe ndio ushukuriwe tu. Sio kwamba ulikuwa ukifanya kazi bure, kwamba ulikuwa ufanikiwi, no, ulikuwa wapata, ulikuwa wapata baba. Lakini leo wewe ndio unataka upewe shukurani tu, wakati wewe pia unataka utoe shukurani kwa wasanii wako ambao umepata pesa kutumia wao, umepata jina kutumia wao. Sasa kama unataka kuamini kama ulistahiki kushukuru, RAYVANNY sikaondoka, subiri sasa. Wallahi Watanzania wataamini kama maneno yangu ninayosema ni ya kila siku. Mimi nikisema wallahi nikamshirikisha hadi Mungu, amini kuna jambo Watanzania siku moja watalijua. Amini siku moja Watanzania watalijua. Ila nakutahadharisha tu na nakuonya, binti unayemchezea sasa hivi usifikiri ni mabinti wengine uliowazalisha na kuwachezea. Huyo binti wa Kizanzibari mama yake hatokubali hata siku moja. Hao ni Wazanzibari baba.
Hao ni Wazanzibari. Ukimchezea wallahi utaenda kuishi kisiwa cha Nungwi kule Misilimavi, yakalimavi, utaenda huko kwenye Misilimavi yakalimavi, mchezee uone kama ulivyochezea wasichana wengine, muharibie kama ulivyoharibia wasichana wengine. Mwisho wa siku mtie mimba au mzalishe, afu mtelekeze, mfukuzie mbali, umwachie mbali. Huyo binti hatakubali. Yule ni Mzanzibari, sio Mganda wala si Mkenya.